Katika uwanja wa Lornah Kiplagat, mwanariadha ambaye alibobea katika wakati wake, na uwanja huu ni mojawapo wa vitu ambavyo aliwekeza. Eneo hili la Iten linajulikana kwa wanariadha ambao wamebobea duniani kote. Je, mipango yao ya uwekezaji ni ipi? Niko njiani kukutana na Moses Kiptanui ambaye alikuwa bingwa wa dunia katika mbio za mita 3000 za kuruka viunzi na maji. Vilevile alikuwa mtu wa kwanza kukimbia chini ya dakika 8 katika mbio hizo.
Mzuri sana bwana, habari ya wewe?
Unaendeleaje?
Tunaendelea vizuri. Weko sawa?
Kabisa.
Tuko kwa mjengo na lazima uwe na hii.
Naona hapa. Kiptanui, ni hatua gani ambazo ulichukua wakati ulipokuwa unakaribia kustaafu katika kujiingiza katika biashara?
Nilijua michezo inachukua muda kidogo sana, miaka chache, na nilijua kwamba siku moja nitabadilisha niende kwa biashara zingine. So nikajiandaa nikijua kwamba lazima maisha yaendelee baada ya kustaafu kutoka michezo.
Kwa hivyo tunaona nini hapa?
Hapa tunaona ofisi, jengo ambalo ninafikiria kuweka ofisi yangu hapa. Pia nataka ofisi yangu itoke huko katikati ya mji nikuje nje kidogo. Na yeah, karibu.
Unaweza kunionyesha labda kidogo tuone unafanya nini hapa?
Yeah.
Ni vitu gani ambazo ulizingatia wakati ulipokuwa ukiamua kuwekeza katika biashara?
Kuna vitu vitatu ambayo zilikuwa kwa mawazo yangu. So nikasema ujenzi ilikuwa kwa moyo wangu. Ufugaji pia, nafuga ng'ombe wa maziwa na niliona ni bora kwa sababu nilikuwa na shamba na tena kuwa na duka ya jumla. So niko na duka la jumla Eldoret, Kitale na pia shambani.
Kwa jumla umewekeza pesa ngapi katika biashara hii?
Ni ngumu kujua kwa sababu nitasema zaidi ya milioni 100.
Kwa hivyo baada ya hapa kuna mahali pengine pia umeweka?
Nitawapeleka kwa duka, alafu pengine twende kwa ofisi yangu pale kuna hiyo jengo nyingine.
Hapa tuko wapi?
Hapa tuko Tulin Supermarket, branch yetu ya tatu, na tuko na miaka 4 hapa.
Kwa hivyo naona hapa tuko katikati ya mji wa Eldoret. Hebu tueleze mambo muhimu ambayo umejifunza katika biashara.
Nimejifunza masomo nyingi sana kwa biashara. Biashara inahitaji kuvumilivu.
Naam.
Bila kuvumilia kwa biashara hakuna mahali utakoenda.
Naam.
Yeah.
Kuna habari kwamba uliwahi pewa farasi na ukabadilisha hiyo hadi kuwa biashara. Ilikuwaje?
Si hadithi, ni ukweli. Nilipatiwa farasi wakati nilivunja rekodi ya ulimwengu huko Italy, na niliona farasi haitanisaidia kwa sababu sijui namna ya kuchunga farasi.
Naam. Naam.
Nikaamua kuuza na nikanunua ng'ombe kwa sababu biashara ya ng'ombe ndio naifahamu. Yeah.
Sasa tumesikia kuhusu jinsi Moses ametumia pesa zake tangu alipostaafu kutoka mashindano ya riadha. Je, wale ambao wanafuata nyayo zake wana maswali gani kwake kuhusu uwekezaji?
Kwa majina ni Wilfred Bungei, mshindi wa nishani wa dhahabu katika Olimpiki ya 2008 huko Peking. Kuna hili swali ambayo nimejiuliza kwa mara nyingi, ni kwamba saa zingine huko na pesa fulani na huijui utaiweka wapi, utaifanyia kazi upande gani.
Kuna somo nyingi ya biashara. Kitu cha kwanza lazima uelewe kwamba lazima ujue namna unavyo pale utaweka pesa zako, ni biashara gani unataka kuiweka na nani atakusaidia, ujue ni benki gani unahitaji ili wakusaidie. Lakini kuna somo zingine ambaye ni ya maana lazima ujifunze katika ulimwengu wa biashara.
Mimi naitwa Ezekiel Kemboi, mkimbiaji mashuhuri kutoka Kenya.
Mimi ni mshindi wa Olimpiki mara mbili, World Champions mara nne na Commonwealth African Champion. Je, ni nini ambacho nafaa kujua wakati nataka kuanza biashara?
So makosa ambayo watu wengi wanafanya wanapoanzisha biashara, wakati mwingine hawajui hii biashara inaenda umbali gani. Wakati mwingine unaanzisha biashara hauna mipango. Hiyo ndio makosa watu hufanya. Kama hujui inaelekea wapi, inakuwa ni makosa, utafanya blunder kubwa sana katika ulimwengu wa biashara.
Ni hayo tu tuliyokuandalia katika makala ya Biashara Bomba wiki hii. Hadi wiki ijayo, Mola akiridhia, tupatane papa hapa. Ni hayo tu tuliyokuandalia katika makala ya Biashara Bomba wiki hii. Hadi wiki ijayo, Mola akiridhia, tupatane papa hapa. Wiki hii katika Biashara Bomba niko magharibi mwa Kenya, kitovu cha wanariadha shupavu nchini. Tuko hapa kufahamu iwapo wanapopata fedha katika mashindano hayo, iwapo wanaziwekeza katika biashara. Mimi ni Peter Mwangangi. Nitakuwa nakutana na baadhi ya wanariadha waliotia fara katika mbio hizi kujua iwapo wamewekeza wapi na kwa nini.